Kwa majina naitwa Halima Ramadhani Vunjabei almaarufu Halima Vunjabei, bondia ngumi za kulipwa Tanzania.
Halima, unajisikiaje kwanza kuwa kwenye timu ya taifa ambayo inaenda kuliwakilisha taifa kwenye michuano mbalimbali?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na aliyenijalia uwezo wa kufanya vizuri. Pili, nimejisikia vizuri sana kushiriki mashindano ya timu ya taifa, kuchaguliwa na mimi kuwa bondia wa taifa, kulitumikia taifa langu la Tanzania. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na nimeipenda nafasi niliyoipata na nitaifanyia kazi.
Naam. Ni nini ambacho mnawaahidi Watanzania? Watanzania wengi wako nyuma yenu wakitegemea makubwa sana ambayo mtaenda kuyafanya na kuliwakilisha taifa.
Watanzania wategemee mambo mazuri kutoka kwenye timu ya taifa ya Tanzania, sio mimi peke yangu, bali kwa wachezaji wote tutakaoenda kuiwakilisha taifa letu. Tunawaahidi Watanzania ushindi wa hali na mali. Tutaleta medali zote zinazostahili kuletwa, iwe ya silver, iwe ya dhahabu, zote zitaletwa. Ushindi Tanzania ni lazima.
Naam. Kwa mtu ambaye ndo anakutana hii kwa mara ya kwanza, ni wapi labda mnaenda kufanya mashindano yenu?
Tunaenda kushindana nchini Serbia na nafikiri tutaondoka kwenye tarehe 4 au tarehe 5 kwa ajili ya kuanza mashindano kule. Yeah.
Hamasa ikoje kambini na mabondia wenzako?
Kambini hamasa ni nzuri, tunafanya mazoezi vizuri, madamu wetu Aisha anatusimamia vizuri. Kwa kweli mambo yote yanaenda vizuri, ila tunaomba wadhamini wajitokeze kutusaidia chochote kitu. Tunaelekea mwisho wa maandalizi na nipende kumshukuru Blaza Abduli Fay Heroes, nipende kumshukuru sana kwa sapoti aliyotupa, asichoke kutushika mkono sisi timu ya wanawake. Na pia Watanzania wajitokeze kwa wingi kutushika mkono, chochote ulichojaliwa, sio lazima kikubwa, hata kidogo ulichojaliwa uje tusaidie sisi twende tukaiwakilishe vizuri taifa letu la Tanzania.
Naam. Halima, inakuwa ni ngumu sana mara nyingi kwa mabondia kupigana nje ya nchi yao. Ni kwa namna gani mnaenda kuirahisisha hiyo ili hizo medali ambazo unazizungumza zirudi Bongo?
Kikubwa ni mazoezi. Wao wanafanya mazoezi, sisi tunafanya mazoezi. Tunajua nchi za wenzetu huwa wana yani tuseme figisu ni nyingi. Ila sisi hatuangalii hilo, sisi tumejiandaa vizuri. Tunachokwenda kukifanya kule ni kupiga na ushindi wa kuonekana wazi wazi. Hatutaki ushindi wa mezani, sisi tunataka ushindi wa kuonekana kwa watu. Mpaka majaji na marefari wao wataona aibu hata kusema tumbebe mtu. Itaona aibu. Kwa hiyo sisi tunaenda kumaliza kazi kabisa moja kwa moja, ushindi unaonekana wazi wazi.
Naam. Neno lako kwa serikali, lakini Mheshimiwa Rais ambaye amewezesha hii.
Nipende kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kazi iendelee. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi timu ya taifa mabondia wa kike tunamuomba huko alipo, akisikia ujumbe huu atushike mkono wanaye. Tunahitaji pia sapoti yake sana. Tunaomba tuangalie, ni kwa mara ya kwanza mabondia wanawake tunaenda kuiwakilisha taifa letu la Tanzania, na sisi tunaenda kufanya kazi kama wanazofanya kazi wanaume siku zote. Sasa sisi tunakwenda kufanya zaidi ya wanaume wanachokifanya. Kwa hiyo mama atuangalie sana, tunahitaji sapoti yake. Baraza la michezo ituangalie sana, BMT, BFT, TPBRC, tunawaomba watushike mkono siku za mwisho hizi. Timu ya taifa hatuna tracksuit, hatuna viatu, tunatakiwa tuwe na sare. Tunapopita bwana, timu ya taifa hiyo inaondoka airport, sio inaondoka huyu kavaa hivi huyu kavaa hivi, haipendezi. Timu kama timu inatakiwa sare moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba tusaidie serikali, mawaziri wetu wa michezo, mtusaidie kwa hilo, mtupe sapoti, mtushike mkono. Na pia nimshukuru sana Madamu Aisha, ni mwanamke ambaye amejitoa. Ni wanawake wachache wanaweza kuwashika mkono wanawake wenzao. Wanawake wangapi wenye hela? Ni wengi sana, lakini jambo kama hili hawajawahi kulifanya, ila yeye kasubutu na ameweza. Pende kumshukuru sana na Mwenyezi Mungu amzidishie pale alipotoa.
Bwana, kila la heri, sisi tunawatakia heri bwana, mkienda mrudi na mkaipeperushe vizuri bendera yetu ya Tanzania.
Nashukuru kwa hilo na tunawaahidi ushindi.